Iqra FM.
Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Tangazo la kifo chake limetangazwa na Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Katika tangazo fupi lililotoa kupitia televisheni ya taifa TBC, Mheshimiwa Mpango amesema Lowassa amefikwa na umauti katika taasisi ya moyo ya JK.
Watanzania wenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 Februari 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Hayati Edward Ngoyai Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 Januari 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika Kusini na kurejea tena taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Aidha, Mheshimiwa Rais ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo tarehe 10 Februari 2024. Taarifa zaidi kuhusu msiba huu zitaendelea kutolewa na serikali.
Lowassa alihudumu kama waziri mkuu wa Tanzania chini ya rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kwa miaka mitatu toka mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 alipolazimika kujiuzulu kufuatia kashfa ya Richmond.
Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia Rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia hii leo. Ni nani Edward Lowassa? Mimi ni Hassan Yusuf na hii ni Radio Iqra FM Mwanza. Edward Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarashi, Monduli, na ndiye mtoto mkubwa wa kiume wa Mzee Ngoyai Lowassa. Alianza kusoma katika shule ya msingi Monduli kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 1967, kisha akaendelea kwenye shule ya sekondari ya Arusha kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 kati ya mwaka 1968 mpaka mwaka 1971 kabla ya kumalizia kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Milambo mkoani Tabora mwaka 1972 hadi mwaka 1973. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1974 na mwaka 1977 na kuhitimu shahada ya sanaa katika elimu na baadaye chuo kikuu cha Bath Uingereza kwa shahada ya uzamili ya sayansi katika maendeleo mwaka 1983 mpaka mwaka 1984. Baada ya kumaliza chuo kikuu, Lowassa alifanya kazi ndani ya CCM akiwa ofisa wa ngazi za juu kuanzia wilaya, mkoa na baadaye makao makuu kati ya mwaka 1977 mpaka mwaka 1989. Aliajiriwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kimataifa Arusha AICC mwaka 1989 mpaka mwaka 1990. Lowassa amemwoa Regina na wana watoto watano, wasichana wawili na wavulana watatu. Watoto hao ni Frederick, Pamela, Ada, Robert na Richard.
Lowassa alichaguliwa kuwa mbunge wa Monduli mwaka 1990 na mwaka 1993 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamo wa kwanza wa rais, haki na mambo ya bunge, kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Ardhi na Makazi akiwa waziri mwaka 1993 mpaka mwaka 1995. Kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995, Lowassa alishinda ubunge kwa asilimia 87.3. Alikaa bila ya uteuzi wowote kwa miaka miwili. Mwaka 1997 hadi mwaka 2000, Rais Benjamin William Mkapa alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, mazingira na kuondoa umasikini. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 aligombea tena ubunge wa Monduli na kushinda kwa mara ya tatu. Rais Mkapa akamteua kuwa waziri wa maji na mifugo hadi mwaka 2005. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 aligombea ubunge na kushinda kwa asilimia 95.6. Rais Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania na bunge likamthibitisha kwa kura 312. Waziri mkuu wa Lowassa ulikoma Februari 2008 alipojiuzuru kutokana na kashfa ya Richmond.
Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia Rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Kamati maalum ya bunge ya watu watano iliyoongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe ilisisitiza kuwa Wizara ya Nishati na Madini na Ofisi ya Waziri Mkuu ndizo zinapaswa kubeba lawama ya uingiaji wa mkataba mibovu wa Richmond, kampuni ambayo uchunguzi ulionyesha kuwa ni kampuni ya mifukoni mwa watu, huku serikali ikilazimika kulipa mabilioni ya fedha katika mkataba ambao una mapungufu makubwa. Baada ya kujiuzuru, aligombea ubunge kwa mara nyingine Monduli mwaka 2010 na kupata asilimia 90.93 ya kura zote. Lowassa ni miongoni mwa wana CCM 17 waliochukua fomu wa kuwania urais mwaka 1995, lakini aliyepitishwa alikuwa ni Benjamin William Mkapa. Mwaka 2015 Lowassa alikihama chama tawala cha CCM baada ya kukosa tiketi ya kuwania urais kupitia chama hicho. Alitimkia chama kikuu cha upinzani cha Chadema ambapo aliungwa mkono kugombea urais na vyama vilivyounda umoja wa upinzani wa Ukawa kwa wakati huo.
Ninatekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa taifa marehemu Mwalimu Julius Nyerere. Kwa vipi? Alisema Watanzania wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Lakini ningependa kutahadharisha vitu viwili. Kwanza ni kuwaomba kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, kila mtu ajiandikishe. La pili, wale waliojiandikisha watunze shahada kungoja tarehe ya uchaguzi.
Lowassa hata hivyo alishindwa katika uchaguzi huo na aliyekuwa mgombea wa CCM John Pombe Magufuli. Lowassa alirejea CCM mwaka 2019.
Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ndugu zangu, kama alivyozungumza Mheshimiwa Lowassa, ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani, na nyumbani ni hapa CCM. Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni, na mimi nataka kukuhakikishia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tutaendelea kutoa ushirikiano wako, na ukweli wewe hujabadilika, bado ni CCM kabisa. Hongera sana.
Lowassa amefariki akiwa na umri wa miaka 70. Anaacha alama kama moja ya miamba ya siasa nchini Tanzania. Bila shaka kwa uchache utakuwa umemwelewa hayati Edward Lowassa. Mimi ni Hassan Yusuf, hii ni Iqra FM Radio.
Iqra FM.